Ya Taifa ya Mashtaka tumepewa jukumu kubwa na nyeti linalogusa haki za watu. Tunafanya maamuzi ya kushtaki na wakati mwingine tunafanya maamuzi ya kutokushtaki. Katika maamuzi haya yote tunagusa haki za watu, na kwa sababu hiyo tunapaswa kutekeleza majukumu yetu haya kwa weledi wa hali ya juu, lakini kwa uaminifu. Na niwapongeze kwamba mmekuwa mkiyatekeleza majukumu haya kwa ukamilifu. Lakini pamoja na kutekeleza majukumu hayo, zipo changamoto kidogo katika utendaji wetu wa kazi. Changamoto hizi zinatufanya tusitimize wajibu wetu kwa kiwango kinachotakiwa. Sasa moja ya mkakati ambao tumeuweka ni kujenga uwezo wa watumishi. Kujenga uwezo wa watumishi kwa maana ya kuwa na mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ya vitendo na mafunzo ya muda mrefu. Leo tunatekeleza mojawapo ya mikakati hiyo, na tumeanza na ninyi kwa sababu ninyi ndio nguzo muhimu sana kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Waendesha mashtaka, viongozi na wakuu wa mashtaka wa wilaya ndio nguzo yetu. Tunawategemea kwa kiasi kikubwa sana katika kuwahudumia wananchi kwenye eneo la kimashtaka. Kama ofisi, matumaini na matarajio yetu makubwa kabisa yako kwenu. Nataka niweke msisitizo hapa kwenye performance. Niwaombe ndugu zangu, baada ya mafunzo haya basi tukabadilishe staili yetu ya utendaji wetu wa kazi, na niwaombe mkahakikishe majalada na kesi zetu katika mahakama za wilaya mnazimaliza ndani ya kipindi cha miezi 6. Mkifanya hivyo, tutaongeza rate ya disposition, lakini tutaongeza rate ya success, ya conviction. Assessment yetu kidogo tulioifanya, mashauri yanayosikilizwa kwa haraka yakamalizika kwa haraka, tunapata ushindi. Kwa hiyo niwaombe tusiahilishe mashauri kwa sababu yoyote ile ambayo inatoka upande wetu. Tujitahidi kwa kadri itakavyowezekana mashauri haya yasikilizwe kwa haraka. Mfumo huu tumetumia gharama kubwa sana kuuandaa na kuweka mahali namna hivi unavyoonekana. Ni kwa sababu tunataka huu mfumo utusaidie. Utatusaidia kufanya maamuzi, utatusaidia kupata takwimu na taarifa mbalimbali. Niwaombe muhakikishe ninyi wenyewe kwanza mna update taarifa kwenye mfumo kila siku, lakini muupdate taarifa sahihi. Serikali wanaoongoza vitengo vya sheria, wanaongoza idara za sheria, majority wametoka NPS. Kwa tuwalee hawa vijana vizuri ili waje waisaidie nchi yao kwenye sekta hii ya sheria, hata kama sio NPS. Lakini tukiwaharibu hapa, Popote watakapokwenda watakwenda kwa watu wa kuharibu tu. Hili jukumu mnalo ninyi ambao mmepewa kazi ya kuwasimamia kwa sasa, kuwalea katika hatua za mwanzo za utumishi wao wa umma, wasaidieni. Sawa ndugu zangu. Moja la mwisho, nataka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwe ni ofisi ya mfano kwa kusimamia haki. Mtu akiwa na jambo lake Ofisi ya Taifa ya Mashtaka aamini kwamba atatendewa haki. Hahitaji kujua mtu. Nataka tujenge imani kwa jamii na kwa wananchi. Jambo lake likiwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hahitaji kulobu, hahitaji kuleta chochote, arelax, aamini kwamba haki itatendeka.
Mafunzo haya ni ya kipekee na ni maalum. Ni kweli tumekuwa tukifanya mafunzo mengi kama taasisi, na haya ni mwendelezo tu wa mafunzo kama haya, lakini haya yana upekee kidogo. Licha ya kwamba tumeyafanya mwishoni mwa mwaka tukiwa na mind kidogo kama za kutaka kwenda likizo kupumzika, lakini lengo la mafunzo haya ni kutufikisha kule ambako wewe kama kiongozi wa taasisi umekuwa ukizungumza na kuzungumza na kurudia ya kwamba unatamani kuona conviction rate inaongezeka. Najua utakapokuja utapata nafasi ya kutuambia ni wapi tulipo na ni wapi unataka tufike kwa mara nyingine, lakini kwa kuona ya kwamba sisi na management na viongozi hawa tumefanyika kuwa wasaidizi wako wa karibu, na ya kwamba mabadiliko hayawezi kuja sipochukua hatua madhubuti ya kuleta mabadiliko. Yaliratibiwa mafunzo haya na kikao kazi hiki kwa lengo tunapoanza mwaka ujao, basi kile ambacho kimekuwa ni matamanio yako kama mkuu wetu wa taasisi kipate kuonekana kwa vitendo. Nasema ni mafunzo maalum na ya kipekee kwa sababu sikumbuki ni lini tumekuwa na mafunzo yaliyobeba ma DPOs na mapai peke yao. Kama ilikuwepo huko nyuma ni kwa siku chache labda, lakini mafunzo haya ni ya kipekee kwa sababu ni mafunzo ya siku 5, na ni ya kipekee kwa sababu yamebeba mafunzo ya nadharia na vitendo. Ni ya kipekee kwa sababu kila baada ya mada kutolewa kuna majaribio yanatolewa, sio kwa nia ya kuona ni nani afanye vizuri, lakini kwa nia ya kuona ni wapi mtu hajapata kuelewa vizuri, ili kwa mara nyingine tena kushare uzoefu. Ni mafunzo maalum na ya kipekee kwetu kwa sababu yamebeba watoa mada wabobezi. Uchaguzi wa walimu umezingatia mambo mengi, na bila shaka nyie mtakuwa mashahidi ya kwamba jana na leo mmepata kitu kizuri. Siku ya kesho tunategemea kuwa na Mheshimiwa Jaji Mbagwa mahali hapa, na tutaendelea mpaka siku ya mwisho kuhakikisha kwamba chochote kinachoweza kufanya tuboreshe utendaji kazi wetu kwa mwaka tunaouendea kinafanyika, na ili tuweze kufikia matarajio ya mkuu wetu wa nchi na viongozi waliotupa dhamana kubwa, lakini na kuwafikia wananchi ambao sisi tumebeba dhamana ya haki kwenye mikono yetu.